Ikiwa tayari mwezi wa 6 mimi nakuja hapa kuanzisha hiyo barabara yenu, kwa sababu ni ahadi yangu kwenu, na hiyo barabara nitawatengenezea. Nyaribari Masaba hoye! Masaba hoye! Kuna barabara ingine ni deni yangu kwenu, barabara ya kutoka Sosera Ekona, si ndio? Mpaka wapi? Mpaka Ramasha, si namna hiyo? Ile ya kwanza ni kutoka Keroka kwenda Ibeno mpaka Kiamokoma, si namna hiyo? Alafu hii sasa ni Sosera kwenda Ramasha. Hiyo barabara vile vile, ule contractor yuko pale ni mtu bure sana. Huyo contractor nimemwambia atoke. Huyo contractor sasa tunawaletea contractor mpya, na tumekubaliana na huyu mbunge wenu ya kwamba huyo contractor mpya atafika hapa mwezi moja, mwezi moja na nusu, niwatengenezee hiyo barabara. Si Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Si hiyo kazi nifanye vile nimefanya hii ya soko, si nifanye hiyo pia? Tumalizane na kazi yenu, ama mnasemaje watu wa hapa Masimba? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawashukuru pia, mumenipatia kijana mwingine anaitwa Matoke, huyu anafanya kazi kwa ofisi yangu huyu, si ndio? Huyu kijana ni kijana wa bidii sana, ananisaidia kazi kule Nairobi, huyo kijana, si namna hiyo? Na ni timu moja na ndugu yangu Mheshimiwa Maundu, tunataka ndio wapange mambo ya hapa mpaka ikae chonjo, na watakuwa wananiambia ile kazi haijafanyika nikuje nifanye. Wamenieleza Manduku sasa ya kwamba niunganishe hapa Masimba na Ibeno na Ibacho, si ndio? Mnasema tuunganishe na barabara. Haya, wacha wewe ndio umeniambia leo bwana. Sasa ungekuwa umeniambia mapema ningekuwa nimepanga, si ndio? Masimba hoye! Masimba hoye! Hiyo kazi yote mimi nataka niwaeleze vile vile, mbali na kujenga hii soko, tunajenga pia hostels ya vijana wetu hapa Kisii. Leo asubuhi nimetoka kuanzisha hostel ile TVET yenu ya hapa, tunajenga hostel na tunataka kujenga hostel ya vijana wetu 6,000, wale wa university, wale wa KMTC, wale wa Technical Training College, ndio vijana wetu wapate mahali pazuri pa kuishi, na tumewapatia pesa 1.6 billion shillings ya kujenga hostels ya watoto wa hapa Kisii County. Vile vile nyinyi mliniambia nipange mambo ya elimu ya watoto wetu, ni kweli ama si kweli? Leo nikisimama mbele yenu, kwa miaka 3 nimeajiri walimu 100,000 wapya wasomeshe watoto wetu, na tunapangana nao waheshimiwa, kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Tunaelewana jameni? Muliniambia ninyoroshe uchumi. Ile uchumi ilikuwa imekwama, interest rate ilikuwa juu, tumeteremsha chini. Exchange rate ilikuwa juu 160, tumeteremsha imekuja 129. Ile inflation ilikuwa juu, tumeteremsha chini. Pesa zetu za kigeni imeongezeka maradufu. Mimi nataka niwaambie sasa tumepangana vizuri. Mliniambia nipange mambo ya kilimo, ni kweli ama si kweli? Hiyo kilimo, bei ya mbolea ilikuwa 7,000, nimeteremsha mpaka 2,500. Maziwa nimepanga vizuri, mambo ya chai nimepanga vizuri, mambo ya kahawa, ile kahawa ilikuwa inauzwa shilingi 50 kwa kilo moja, sasa inauzwa shilingi 150 kwa kilo moja. Hiyo mpango yote tumepanga vizuri, kwa sababu tunataka Kenya yetu iweze kusonga mbele. Watu wa Masimba hoye! Mnasema niendelee kupanga?